Mambo vipi shabiki, I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na updates kali. Baki hapa kwa kusubscribe kama bado, lakini pia turn on notification kwa kila story na update kali. Miongoni mwa taarifa ambayo imeweza kutrendi kufuatia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni mara baada ya mrembo Fahyma kwa kuweza kumpongeza mrembo Paula kwa kuweza kuzaa mtoto wa kike. Tufahamu kabisa kwamba miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ni mara baada ya mrembo kuweza kujifungua mtoto wa kike na ameweza kumpa jina anaitwa Amara. Ni mmoja kati ya taarifa kubwa sana ukipita katika peji mbalimbali za udaku, ni hiyo taarifa imeweza kutrendi zaidi. Lakini pia mrembo Fahyma aliweza kuchapisha picha na kuandika maelezo ambayo alikuwa ni mafupi, lakini alikuwa analenga kuweza kumpongeza mrembo kwa kumkaribisha kuja kwenye ulimwengu wa akina mama. Aliweza kuandika kwamba hongera sana mdogo wangu, natumaini umeweza kuiona dunia. Sasa hivi unaitwa mama, inabidi uweze kulea mtoto wako pamoja na kumlea mume ambaye ameweza kumzalia vyema kabisa. Alafu mwisho akaweza kuweka emoji ya kopa kuashiria kabisa kwamba anamkubali na kumpenda zaidi mrembo huyo, licha ya kuwa walishawahi kushare penzi, yani inazungumzia zile stori za nyuma Rayvanny pamoja na Paula, lakini pia tufahamu kabisa kwamba Fahyma mume wake halali kabisa ambaye amekwisha kuzaa naye ni Rayvanny. Kwa hiyo walikuwa kwenye mgogoro mzito, lakini mambo yalienda sawa na tukaweza kuona makubaliano yakiwa baina ya pande zote mbili, yani Rayvanny akiweza kumweka sawa mzazi mwenzie huyo Fahyma, lakini pia kumweka sawa mrembo Paula, lakini Rayvanny hakuweza kuzaa na Paula. Kwa hivyo mambo yaliyoenda yakafikia tamati na kumwachia Marioo, na Marioo sasa hivi ndiyo mume wa Paula na ameweza kumzalia mtoto wa kike ambaye kwa sasa hivi wameamua kumpa jina wanamuita Amara. Taifa ni kubwa, lakini pia taarifa hii imeweza kupata comment nyingi kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Fahyma ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kupata comment zaidi ya 500 ndani ya muda mchache tu, na wengi wao ni mastaa kwa kuweza kumpongeza Fahyma kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, kuweza kutoa kinyongo na kukubali ya kwamba yamekwisha na kuweza kumpongeza mrembo kwa sababu tayari anaitwa mama. Kwa hivyo inabidi wasiwekeane kinyongo wakina mama wote ambao wako katika dunia yetu hii. Taarifa kama hiyo unaweza kuipata hapa, lakini pia kikubwa mda wangu upendwa kabisa ni kucomment na kusubscribe hapa kwa kila story na update kale ambayo mimi nakuwa nakuwekea hapa.